Sijui kama naeleweka vizuri. Katikati kuna nini? Kuna maisha. Sasa kama kuna maisha tunaishije? Ili uyapate maisha ya kuishi hapa duniani, angalia Zaburi ya 90 mstari wa 10. Hapo unakuwa umemaliza dunia. Hata kama una Prado unaweza sasa hivi ukaenda ukaitumbukiza mahala popote. Zaburi ya 90 mstari wa 10 inasema siku za miaka yetu ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu ni 80. Kiburi chake ni tabu na ubatili. Tabu na maana ya tabu na ubatili ni uzee. Qur'ani inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahusia watu wanapatikana wakaidi kama hawa ambao wamesikia kwamba tukae, alafu wao wamesimama, huenda hawana nyudhuru maalum. Sijui kama naeleweka vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahusia, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka macho yanakuwa mekundu. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Mtume akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fadharni, niachie hawa ambao wamayukadhibu bihadha alhadith, hawa wenye kupinga Qur'ani. Mungu akasema sanastadrujuhum min haithu. Mungu ameweka paipu kwenye mwili wa mwanadamu, paipu hiyo inakunyonya, unakuwa mzee. Ukitaka kujua thamani, angalia mzee, anaweza akawa anasukuma makamasi kama ndo anaondoa ndo anayepandisha kabisa. Swala la toa. Kwa hiyo uangalie uthamani wa mwanadamu ni mdogo sana. Tena mwanadamu kwa sababu kaumbwa mwenye thamani. Anayejua thamani ya kitu ni yule ambaye alikuwa nacho kikaondoka. Anayejua thamani yangu mimi hapa nilipo ni mzee yule ambaye anashindwa kunyanyuka. Alafu mimi hii thamani naichezea. Sijui kama naeleweka vizuri. Na anayejua thamani ya pesa, anayejua utamu wa pesa ni aliyekuwa na pesa akafilisika. Nyama zimetundikwa, atanunua na nini? Roho inavuja machozi. Sala ala toa. Kwa hiyo hata wewe ukiwa mwanaume rijali uko vizuri, angalia sana afya yako unaitumieje. Amin. Mungu akubariki sana, akujalie mtoto aje au Muislamu kama mimi. Kama Biblia sema aje asimame vizuri, manake Bwana Yesu anasema awapendaye ninyi. Ukimpenda mchungaji, Yesu anasema umempenda Yesu. Awapendaye ninyi anipenda mimi. Ukimpenda mchungaji umempenda Yesu. Na ukimpenda Yesu, na Yesu anasema anipendaye mimi ampenda aliyenituma. Ukimpenda Yesu umempenda Mungu. Na hasa wako kwenye Uislamu wako wanadharau dharau mashehe wao, utakuwa umekosa nidhamu kubwa sana. Na Mtume anasema alulama warathatul anbiya, wanawachuoni ni warithi wa mitume. Wewe unamdharau dharau kiongozi vipi? Sijui kama naeleweka vizuri. Maana yake tumekuja kwenye jambo zito la maziko. Maziko ni jambo ambalo ni kubwa sana la kuhifadhi mwili wa mwanadamu katika ardhi takatifu isiyopata najisi. Kwa nini? Malghafi ya kumtengeneza mwanadamu ni ya gharama mno. Sijui kama naeleweka vizuri. Maanake shamba la kuotesha mwanadamu ni mwanamke. Qur'ani inasema azwajukum harthu lakum, wanawake ni mashamba yenu. Kwa hiyo mwanamke ujitambue wewe ni ardhi ya mbuga inayoalizeti vizuri dengu. Tena dengu yenyewe ni ya mwanadamu, tena dhakari wal untha, inaumba mwanaume na mwanamke wanaota katika mwili wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke hata ukimkuta amekuwa na mapungufu, mke wako ana mimba akazaa mtoto wawili, anakuonyesha ugali kwa mguu, kula tu mwanaume, kwa sababu ametoa viwanda vya watu hawa, kwenda amepungukiwa na akili. Sijui kama naeleweka vizuri. Hii yote Qur'ani inazungumzia maisha mazima, Biblia inazungumzia maisha mazima ya mwanadamu, uishi vipi? Na ndio maana kama tumeambiwa azwajukum harthu lakum, wanaume ni matrekta yenye kulima kupanda mbegu za wanadamu. Kwa hiyo wewe shamba, heshimu trekta hii ni 744. Sio ukiitwa hata na mume unapetuka hii, wacha heshimu. Tena trekta linalootesha wanadamu lina jembe, lina planta, lina haro na tayari na kunyoosha kaa. Falyanzur linsanu mima khulqa, na tazama mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Mungu akasema khulqa min ma'i dafi, ameumbwa kwa maji yanayotoka.
Kwa nguvu. Wapi yanatoka maji hayo? Mungu anatoa majibu, anasema yakhruju min baini sulbi wa taraib, yanatoka kutoka katika uti wa mgongo wa baba, wa taraib, na mifupa ya kifua ya mama. Kwa hiyo ndio maana unakuta kama mwanamke kadogo ni mwanaume strong, lakini kanamaliza kazi. Sijui kama naeleweka vizuri.
Takbir!
Hatuwezi, tunaomba tuishi kwa utaratibu, kwa maana yake tumeelezwa na vitabu vya Mungu, maneno ya Mungu yamehifadhiwa kutoka kwenye vinywa vya manabii. Mungu awabarikini. Huenda yani mimi na Waislamu wamenuna na maele yao tu. Tumswalie Mtume. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naombeni dunia hii, kama tumeambiwa ni miaka 70, nani anaweza akafikisha 100? Biblia inatuthibitishia Zaburi ya 90 mstari wa 10. Miaka mingapi? Alafu ukitaka kujua mtu hajui, umuulize mwingine ujana wako uliisha nini, hawezi kutoa majibu. Hawezi kutoa. Au muulize wewe uzee uliingia lini? Uzee.